Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa ni chungu cha 11, lakini kimekuwa ni chungu cha 10 Ramadhani kwa wale ambao walifatia kwa kufunga. Ndugu zangu, leo tutembee na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na hadithi kadhaa za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya Mwenyezi Mungu anasema Allah kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu innamal mu'minuna ikhwa, na mshikamane na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msitengane wala msifalikiane, hakika ya waumini wote ni ndugu. Hakika ya waumini wote ni ndugu. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya maneno yake akakazia kwa kusema, almuslim akhul muslim, Muislam ndugu yake ni Muislam, la yadhlimu, wala hamzurumu, wala yakhdhuru, wala hamtelekezi, yani amghuli, amuami, amsusi mambo, wala hamsusi mambo. Innamal mu'minuna ikhwa, waumini wote ni ndugu. Wakunu ibadallah ikhwana, na kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ambao ni ndugu. Haya yote katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kauli zake Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaashiria na kutuelekeza namna gani tunapaswa kupendana, namna gani inapaswa kupendana. Katika hadithi sahihi ya Abu Huraira kama sikosei, na hadithi hii utaipata katika Sahihi Muslim. Mtume anasema, la tadkhuluna aljannat, hamtoweza kuingia peponi hata tu'minu, mpaka muamini, hadi muwe Waislamu. Wala tu'minu hatta tahabbu, na wala hamwezi kusema sisi ni Waislamu mpaka pale mpendana, mpaka pale mtakapopendana. Awala adullukum ala shay'in, naweza kukufahamisheni kile ambacho iza fa'altumuhu tahabbatum, kile ambacho mkifanyiana mtapendana, kile ambacho mkikifanya mtapendana. Afshu salamu bainakum, basi toleaneni salamu baina yenu. Ndugu zangu, mwanzo wa watu kupendana ni kutoleana salamu, kusalimiana. Salamu inazima majekejeke, salamu inazima ugomvi. Ama maa asafu shadid, pale ambapo mimi ninapalenga ni pale penye kupendana kama Waislamu. Hauwezi ukajiita wewe ni Muislamu wa kweli kama unamwombea mwenzako mabaya. Yaani mtu anasubutu anamwombea Muislamu mwenzake laana, mabaya na maangamizi. Na hii ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hauwezi ukajiita Muislamu wa kweli mpaka pale ambapo utampendelea ndugu yako Muislamu kile ambacho unajipendelea yeye wewe katika nafsi yako. Sidhani kama kuna mmoja wetu anapenda maangamizi, hayuko. Kila mmoja anataka salama, afunge kwa salama, aftari kwa salama. Kila mmoja anataka waone watoto wake wakiwa salama, ikiwezekana wamzike. Kila mmoja anatamani aone biashara yake ikiwa salama. Vipi unaomba hasara kwenye biashara ya mtu? Vipi unaomba ajali kwenye safari ya mtu? Inakuwaje? Kila mmoja ampendelee mwenzake mazuri, na lao tutapendeleana mazuri, wallahi tutaishi kwa salama. Hatutoona dunia isipokuwa mahali pa salama na upendo. Ndugu zangu, tuungane kama Waislamu. Tofauti za kiibada, tofauti za mambo mapokeo, yani mambo ya kiibada, mambo ya nini, mambo ya kiitikadi, sijui tofauti ya mambo ambayo, tofauti za kifikhi, huyu sijui amefunga swala hivi, huyu amefanya hivi. Haya ni mambo ya kawaida sana ndugu zangu, ni mambo ya mapokeo, ni mambo ya uelewa. Hatuwezi tukaelewa sawa. Kikubwa katika yale ambayo tumetofautiana, tukawekeana nidhamu na tukashikana kama Waislamu. Asanteni sana kwa kunisikiza.
Wapendele kheri watu, huo ndio sawa utu, alofunza tumwa wetu.
Tushike yake nabia,